Na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannan. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mkwe, mbona leo mpaka sasa hujaenda fungua dukani?
Kusema kweli leo najisikia vibaya sana. Najisikia naumwa.
Sasa kushajiona hivyo nchovu nchovu, usingekwenda hospitali?
Zipo dawa ndani. Nasubiri nikishafutari nitameza.
Ah, pole sana.
Asante.
Sasa mkwe, kuna kitu nataka nikuulize, na naamini wewe hutanificha kitu chochote kile, kwa sababu wewe ni mwenye dini, na mtu mwenye dini siku zote asimamia haki. Nasikia pale dukani kuna mapenzi.
Bibie, salamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam.
Wajua nilipoona ile salamu hiyo ile, nashituka kama niliyerusha tawi la mwembe.
Wala usishtuke, kawaida tu.
Ah, naogopa weza niacha we. Haya, lakini vivyo vivyo kuna nini?
Sasa kuna kitu nimekaa nikafikiria sana kuhusiana na pale dukani. Pale dukani ni sehemu moja nzuri sana ya biashara, lakini haijapata mfanyaji biashara.
Mapenzi? Mapenzi gani unayazungumzia wewe? Maana ile ni sehemu ya biashara na kuwachangamkia wateja ni jambo la kawaida sana.
Mjombao Mau ana mwanamke, nawe hilo wajua.
Kusema kweli mkwe, sijathibitisha juu ya hilo. Kwa hiyo siwezi kukujibu chochote kile.
Najua kuntumia hekima na busara, lakini na mie kwenye hili nitalifuatilia.
Sawa? Lakini ningekuomba kitu kimoja tu. Unapolifuatilia tumia hekima na busara, maana kuharibu ni rahisi kuliko kutengeneza, inakuwa ni vigumu sana.
Asante kwa ushauri.
Na mimi nipo na mdogo wangu humu ndani, ni mfanyaji mmoja biashara mzuri sana.
Haya, mdogo wako yupi nisiyemjua mie? Au hata kanichanganyia mambo?
Na mdogo wangu humu ndani naishi naye, anaitwa Fabi, ila si mkaji sana humu ndani. Ila unaonaje tukamweka pale dukani, sababu ni mtu mmoja mzuri sana kwenye biashara.
Wewe kweli ni nyota yangu, na ndiyo maana Mungu akatukutanisha karibu. Na hili jambo hasa linakuja muda muafaka. Sasa ninachokuahidi, hilo jambo lishakuwa. Si wanjua yule mjomba wangu Makame jana alijitia kufutuka, Ati hataki tena kuuza duka. Mie zamani nilikataa kumfukuza kwa sababu naogopa fitina. Usiku zima mie jana nakaa nafikiri na umisha kichwa, nasema nani atakaa kuuza duka? Lakini uliponiletea taarifa hii, basi huu moyo wangu ukheri 25 lile nililokuwa kitaka litapika kwake yeye, naona nalimeza saizi lintulia tumboni. Sasa huyu nduguyo yu wapi niondokea naye kabisa?
Kwa sasa ametoka, lakini naweza nikampigia simu akafika hapa muda si mrefu.
Sasa hivi sinsubiri, napita sokoni kuchukua mbatata, mwambie aje dukani nikabidhi duka.
Kwa hilo umenifurahisha sana, asante.
Hili ndogo tu la kukufurahisha. Yapo mengi mazuri ambayo yaja, nadhani hayo ndio utayafurahia zaidi. We.
Binti Omari,
Naam, naam.
pesa yangu mfukoni mwa kanzu nchukuliwa nini?
Ah, mimi sijachukua pesa maana kanzu yako hatuvai shirika eti.
Usiniambie hivyo kwa sababu mie pesa natoka msikitini, pesa imo mfukoni. Nakuja nyumbani navua kanzu na itizama pesa bado imo. Eh? Ta hivi sasa na hawa nitaka kwenda msikitini na itizama pesa haimo. Tuseme nchukuliwa nini?
Mimi nakwambia sijachukua pesa.
Hujui vipi weye? Eh? Na chumba twala mimi na weye tudongo chumbani mwetu hangili. Mke wangu kipindi hiki kigumu, eh? Weza ukaja taka nazi weye. Ukasema kama siku hizi hivi sivyo hivyo mke wangu huku nkutia na umasikini. Lakini shauri yako. We nipata hivi hivi Ramadhani. Kipindi hiki kigumu.
Umeenda huko wewe. Halo? Naomba. Uko huko nyumbani? Naja nje kuletea pesa upato maana nilikuwa sijaipata. Nishamwibia mzee mwenye saa hizi kashatukana mpaka. Basi nisubiri hapo naja sasa hivi nje kuletea hela upato. Haya. Haya sawa. Haya.
Ewe Mola wangu, ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, naomba unisamehe ya Rabbi, hakika mimi mja wako nimekosea. Naomba ya Rabbi unisamehe kwa kuzungumza uongo. Ya Rabbi, nimezungumza uongo si kwa nia mbaya, bali ni kwa nia njema, ni kwa lengo la kujenga na si lengo la kuharibu. Ya Rabbi, nakuomba unisamehe mja wako, hakika wewe ni mwepesi wa kupokea toba zetu sisi waja. Ya Rabbi, nakuomba usije ukaibadilisha funga yangu kwa kusema uongo. Ya Rabbi, sijazungumza mimi kwa lengo baya. Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, naamini ya Allah utaninusuru. Ya Rabbi, naomba unisamehe, hakika kwako tunahitaji toba na hakuna mwingine wa kuombwa ya Rabbi isipokuwa wewe ya Rabbi.
Asalamu alaykum ustaz.
Wa alaikum salam.
Usihuzunike. Kuzunguza uongo ni dhambi. Lakini huo uongo ukwenda uzunguza kwa manufaa gani? Kama ni yako ni kujenga, ni Mungu atakusamehe. Mungu wetu ni mara moja kusamehe.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukuwezesha wewe kufika hapa. Lakini pia nakuomba ndugu yangu unisamehe sana kwa yale yote yalotokea jana usiku alokufanyia mjomba wangu. Na kuomba samahani, hayatojirudia.
Nimejua tu yatatokea yale.
Wakumbuka siku mmekuuliza kule una mke? Maana sisi vijana hatujaoa bado, tunakosa sana uhuru kwenye nyumba za watu. We ni mtu mwema sana na pepo ya Mungu utaiona. Nimekusamehe tangu jana usiku.
Jamani, baada ya kuona kwamba kila tukiitana kwenye vikao hatuji, mie nikajua kwamba kila mtu ana shughuli zetele afanya. Sasa msaada niliofanya mie nkupita nyumba hadi nyumba ili niandike orodha kamili na idadi ya watu siku mtu atakaopokea upatu na nafasi ye. Kwa hiyo ninachowaomba, orodha hii hapa ninayo, tusikilizane vizuri mtu ajue nafasi ye. Tayari? Wa kwanza Mwajuma Chiponi, wa pili Halima Faki, wa tatu Asha Zahoro, wa nne Fatuma Njaulo, wa tano Mafunda Idirisa, wa sita Hairati Osumani, wa saba Hadia Hamadi, wa nane Mtumwa Salimu, wa tisa Shuena Juma Kupendwa, wa 10 Saida Kiembe, wa 11 Asia Hamadi, wa 12 Faiza Kombo, wa 13 Firdausi Ali, 14 Sharifa Zuberi, 15 Mamu Omari, 16 Kame Mauli, 17 Warda Ali, 18 Amina Ame, 19 Asha Salimu na 20 naomba Kibendera. Naam, muna shauri gani?
Shauri ipo. Siku ile nilikwambia tutoe fatwa, ukasema fatwa haitolewi na watu wanne. Sio wewe? Leo hii kumpita nyumba hadi nyumba, kunaona ukaandike mmoja baada ya mmoja, kuneka 17. Sikubali.
Sasa hukubali vipi? Eh? Kama riskio ipo, ipo tu popote pale utakapowekwa, ukiwekwa wa kwanza, ukiwekwa wa tano, ukiwekwa wa mwisho. Kama riskio ipo haiondoki. Mbona mimi ninajiweka wa 20?
Kama wa 20 kunjeka weye. Mimi nitaka huku mwanzo mwanzo huku kwa sababu upatu nina shida nao. Halafu upatu wetu wa Kiswahili hauchelewi kuharibika. Mimi nataka toki haribika, nishapata changu
Sikiliza, isiwe shida. Hiyo nafasi ya 9 chukua wewe, hiyo ya 17 mpamie.
Haya, na hapo mvipi? Kumpata fueni?
sana.
Engelikuwa najua tangu mwanzo huu upatu utakwenda hivi, mimi singeingia kwenye upatu huu. Maana nyi watoto wakaidi nyie. Mtihani nakwambia.
Si shida, natetea haki yangu, hata wewe ungefanya hivyo.
Lakini sikushapewa. Kelele za nini tena?
Wa alaikum salam. Naam. Ah, twashukuru, twashukuru, twashukuru. Ehe. Nipo. Ha? Inshallah. Inshallah, inshallah. E wallah. Mwenyezi Mungu ajalie safari njema. Ajalie safari njema, muje kwa salama. Haya haya. Haya, asante, asante. Asante kaka, asante, asante. Kake.
Naam.
Habari unayo?
Weka sauti kubwa hadi nitakasikia vipi?
Nike sauti kubwa vipi? Na mimi simu yangu haina sauti kubwa, hii haongezeki.
Sasa vivyo vivyo kunani?
Sasa huyu ananipigia simu ni yule jamaa aneleta misaada hapa kijijini.
Haya kansemaje?
Anambia mambo ni mazuri, tena ni mazuri sana,
Alhamdulillah.
na tukijaliwa baada ya siku 3 atakuja hapa tena, atakuja na mzigo
Mzigo utakuja.
baada ya siku 3 tu.
Sasa nachokuomba, safari hii ukija mzigo usijopeleka msikitini.
Anga ofisi wapi kake?
Ehe. Uchukue moja kwa moja mpaka nyumbani ko na kufundisha machumi. Sasa kule nyumbani mie nitakachokifanya, nitafanya maandalizi ya kutafuta kiberenge. Takuja nacho usiku, hata kama ni usiku wa manane. Ni uchukue kidogo kidogo, kila nikiupeleka dukani kwangu.
Pale ndo twendapouza.
Kake sikiliza, ukisema tutumie kiberenge, unaona itakuwa na huo pengine mzigo ni mkubwa sana huo, jua litakuja tuawilia papo. Ni bora tutafute gari ya ng'ombe, kwa sababu tukichukua gari ya ng'ombe 6 tu pengine mzigo itakusha maliza.
Mimi sikatai kuchukua kwa gari ya ng'ombe, lakini hapa nilichokiangalia, tukisema tuchukue gari ya ng'ombe usiku wa manane saa 7, mambo mawili. Moja, watu watakuja lifikiria. Kwanza, tutakujaonekana kama sie twaiba mchanga, au watakuja sema kuna mgonjwa. Lazima watataka wajue, watakuja jua siri zetu.
Hapa ndipo ninapokusifu. Siku ile uliponambia kama wewe una akili kuliko mie, kwa sababu mimi ninavyaliwa kwanza akili unazo. Kwenda ndio ukawa na macho makubwa kake. Kwa sababu mtu akiwa na akili, ukiwa na macho makubwa waona mbali, halafu unasikia utakaloambiwa.
Waona mbali.
Inshallah tukijaliwa siku ni hiyo, sitaki tuje tuchelewe.
Sawa.
Lakini ninalokuomba ni jambo hili, na kamati yangu ile ya msikiti.
Moja,
Kamati ile ni watu 6. Sasa kake, kama tunachukua wote hatuwapata kidogo, wale si watakuja laumu.
hilo suala ni zuri, lakini kama ni kuwapa, usije wapa pale msikitini. Mfungie kula mmoja vitatu vitatu, umpelekee kwakwe, kwa sababu ukija ukiwapa pale msikitini pale, walimwengu wakija wakiona hawajisema kwamba sadaka kunaitoa yeye, wajasema ni ule msaada uletwa kweta kawapa.
Nkweli. Nkweli. Na watu 6 si vingi, kwa vitatu vitatu 18 tu.
Khalas, basi Waarabu wasema
Ha? Sasa kake, tusubiri siku ifike. Tukijaliwa mapema, je, tuchukue mzigo tukupeleke kwa dukaniko.
tunataka tulifiche hili.
Sasa kake, nimeshakusikia, lakini kwanza ndapo kwa sababu kuna mwanafunzi wangu hapo kidogo nataka kunajiilia. Ha?
Amazali swala la kunjuilia, na mimi saizi sina kazi tena, na hii Ramadhani na sababu ni hizo hizo.
Basi twenzetu.
Haya
Haya.
Nani? Ngoja na kazi langu. Kumbe ngweshezwe. E basi sie kila siku mtu alaumiana. Twalaumiana naye kula kitoyo nani? Hajulikani. Kumbe nkida wewe. Samwe chagua mwenyewe nkufanyeje?
Ah, kunani? Mbona pako na mkamua?
Na nkamua. Ndio lengo langu maana nitakamulie mbali. Kwa sababu wewe huyajui tu. Mnakuja nkuta lady shila kitoyo nkungu kashaupindulia huko. Atakavyofanya kazi. Lal manusura kama sikutokea mie. We, ungekuja sikiliza harufu tu na miba pale chini.
Mwanangu dongo we. Lile sufuria la kitoeleo nalifunika na mkungu mkubwa. Kwali kipaka hichi kija kifunua mkungu ule?
Wamwona ndogo wewe? Usi ni ndogo kiumri tupo. Ana nguvu huyu. Kwanza hawa kwa kila kitosi uangalie kwenye matumbo, wavimba kwenye mashavu. Unaona? Paka wa mtandaoni hawa. Wa kidigitali.
Ndo paka gani mtandaoni?
Si hawa wa kudownload. Kizazi cha Pempasi, hebu mpisha nkantupe. Tena unyamaze. Ngoja, kiboko tafuna.
shemegi,
Ah, shemeji.
nakuweka sana.
Ah, hamna, kawaida tu.
Napita sokoni kidogo.
Ah, sawa mwanangu, hamna shida.
Haya haya.
Shemegi, duka waliona. Nakuleta hapa kwa sababu uje uuze duka na kuamini. Kwa hiyo kuanzia leo duka hili ni lako, kwenye mauzaji, kwenye usimamizi, mpaka mahesabu watakapanga mwenyewe. Mie tu takuwa na jangi kusanya kile ushachokiuza.
Mbona duka linaonekana lina dhofu hali linaenda kufa kufa tena?
Ewa, najua hilo swali utaniuliza. Unajua siku zote watu wasema ukicha mwana kulia mwisho utalia weye. Mie nilikwenda nchukua mtoto wa dada yangu, ni mjomba wangu, aitwa Makame, haja hamweka hapa dukani. Maana yake vile mwambiavyo fanya hivi, Makame afanya vyakwe. Hatuelewa na Kiswahili na nkwama. Ndio nkaona weye shemegi yangu, kwa sababu na dada yako utakisamini kile chetu.
Mimi labda shemeji ni kutoa wasiwasi. Yaani katika kitu ambacho mimi nimekisomea basi ni kuuza duka.
Na ndio maana nikakuleta hapa kwa kujua kwamba we huwezi niangusha.
Ndio.
Haya. Sasa shemegi, hizi mbatata hizi. Waona? Hizi shemegi utapanga hivi. Ngapi hizo?
Nne hizo.
Hizi utapanga 4,000. Mfano utakuwa kama huu. Na kujua akili zo nkubwa.
Niko vizuri kwenye mambo ya biashara.
Sasa hizi tukijaliwa, kila nkija na nzigo kwa mbatata utapanga 4,000 tu.
Juma kumbe ndo. Eha. Anapojilegeza. Maana hapo utasema kumfunga.
Unajua nyinyi watoto wa kambini kichokocho, mambo yenu matekenya tekenya tekenya. Sasa hivi saa ngapi sasa? Na tumekubaliana nini? Mimi niko hapa toka saa 6:30, saa 7, 7:30, saa 8:30 sasa hivi. Ndio umenifanya nini?
Hana kufanya. Mimi sijachelewa kwa kutaka hapo. Aka. Huko nilikuwa na seti mipango, lakini leo mipango haisetika.
Sasa tunafanyaje?
Ehe, kwa sababu nina wasiwasi kwamba pale nyumbani shashtukiziwa mie kuwa vitoyo vyakula mende navichukua. Sasa imbidi kila kona mena bloki wasipati jambo. Hapale hapabaki tena mwiku. Ikio kitoyo kikibaki basi kiende kwa nyumba ya jirani. Hakuna tena jambo liwalo.
Sasa si ungesema? Ungeniambia nikajua tunafanya nini.
Hilo ndo kosa loe kwamba we mambo yote wanitegemea mie, kwamba nde nikichukua kule wenje nikikulisha. Mtu nzima hapo ulipoendesha familia hapo we. Na wende wewe waveki jio. E basi washindwa kujiongeza, ukasema leo jamani da kuongeza ni nusu na robo, kama hapa pikwa kilo 2 ziwe 2 na nusu na robo. Ili mradi mwiku ubaki tuje tule. Washindwa kujiongeza. Basi mimi leo nakosa.
Ushanifelisha kila kitu. Ndio tushafeli sasa hivi. Sasa tunafanyaje?
Cha kufanya hapo nkunuilia tu tena kuendelea sasa umu. Leo tushafeli.
Ah. Bwana mimi nishapiga jagi zima la maji asubuhi. Sasa hapa mimi nafunga nini hapa?
E basi asubuhi kushabia jagi la maji. Ha? Basi meike leo.
Sijui tunafanyaje. Yaani tujui tutumie plani gani sasa hivi.
Leo tuseme tushafeli, tuangalie kesho. We kama unataka fenesi shusha bondeni hapo, mafenesi ya kibao. Huna diwi mwivi. Kueleza utakao.
Hayo mafenesi tukiangusha saizi ile t t t, so tushtukizia lile chaka lile, tutakaa tena pale.
Si kila mtu na habari ze kwani wadakazunguzwa nani huko bondeni.
Ushaniua leo. Ushaniua.
Mbatata 4 shilingi 1000.
Akai,
Unajua huko mjini wanauza kilo shilingi 1000. Kilo mzima. Sasa tukiuza mbatata 4 shilingi 1000 tutatoka kweli?
Sikiliza shemegi, hii Zanzibar hii na Tanzania watu waishi kwa kukopiriana. Tokea tusukuli si yetu akopiriana mpaka leo kwenye maisha. Mtu hafanyi jambo kama hajamkopiria mwenziwe. Si waona huko uza kilo shilingi 1000. Kilo shilingi ngapi?
1000.
Sasa leo hii wakijua wakipita hapa, wakituona si yetu mpanga 4 shilingi 1000 na zatoka. Wao kesho wajapanga 3 shilingi 1000. Na kwa nini zisitoke? Kijiji kizima hiki dukani hili. Lakini hata wakija wakipanga watu wasema ya kwanza ndia kwanza. Si itakuwa tushanemeka. Tuwa kwanza kufaidi.
Lakini kwa uzoefu wangu mimi wa kuuza biashara, ni bora bidhaa uiuze kwa bei ndogo kabisa ili itoke, alafu baadaye ujipate faida kubwa, kuliko kuuza biashara kwa bei kubwa alafu ikabaki ndani ikaja kukuozea tu ikawa ni hasara.
Mimi nasema una akili, kumbe wakuwa nywele tu. Nikajua kwamba nakuleta hapa we ni muuzaji nzuri wa biashara, kumbe ni muuaji nzuri wa biashara. Nikwambie kitu kimoja, na kuweka hapa dukani uza vile ninavyotaka mie. Hapo tutakwenda sambamba. Mwanzo akiuza Makame hapa likanshinda. Na kuamini. Na ukinifurahisha hasa kwenye mauzaji. Ushona pale mkapo na dadako na waondoa pale ndawajengea nyumba nzuri, mustarehe wenyewe.
Sawa bwana shemeji, mimi nimekuelewa bwana. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Haya sawa.
Inshallah.
Basi duka hili na kukabidhi fungo hii.
Haya, inshallah.
Maana ya funga ni imtinai na kujizuia na kula na kunywa, huenda sambamba uwe mamnui kufuatizia na amali njema, tusije tukafurutu kufunga kwa vinywa kutwa kukana njaa, maneno tusithubutu, maovu ya laana kujiropokea, kutwa kuyasema. Tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumehururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumehururika, tumetokwa